Wanakata maharage, wanavuna yale maharage, yani lile tumezoea kuita goba. Goba moja moja wanakusanya pale chini, wanakula, wanaenda tena sehemu nyingine, wameweka mafungu mafungu, wanakula na wanaondoka.
Kwa jina naitwa Christina Tewele, kaimu mkuu wa kituo kitengo cha kudhibiti baa la panya Morogoro. Tupo katika kazi ya udhibiti wa baa la panya katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Tumefanya udhibiti katika awamu mbili kwa wilaya hii ya Kilosa. Tulifanya kuanzia tarehe 23 mwezi wa 8 hadi 29. Pia tumeanza kufanya kazi ya udhibiti tarehe 21. Tumefanya katika jumla vijiji 22 mpaka sasa, maana kazi inaendelea katika wilaya hii ya Kilosa. Lakini basi tumeweza kuhudumia mpaka sasa kaya 1682 ambao waliweza kukusanya chambo kiasi cha kilo 15,532, na kiasi hiki cha chambo ni udhibiti wa ekari 931,920. Kazi bado inaendelea, wataalamu wapo katika wilaya hii ya Kilosa. Kwa hiyo wakazi wa kata ya Kimamba pamoja na Chazuru waendelee kujitokeza kwa wingi katika kufanya kazi ya udhibiti. Lakini basi tumeweza kufanya tathmini. Baada ya kuanza kazi ya udhibiti tumefanya tathmini katika kata ya Ludewa. Tumeongea na wakulima, lakini pia tumepita mashambani. Tumeona jinsi panya walivyokufa kutokana na kutegewa chambo chenye sumu. Na basi udhibiti unaendelea kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Wito wangu kwa wataalamu wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, tunaomba taarifa hizi za mlipuko wa panya zitolewe kwa wakati katika mamlaka ya afya mimea na viuatilifu. Lakini pia nitoe wito kwa wakulima wote katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa kujitokeza kwa wingi pindi wataalamu wanavyofika, ili tuweze kufanya kazi ya udhibiti kwa ushirikiano zaidi, na tukifanya kwa pamoja kwa kiasi kikubwa tutaweza kuangamiza baa hili la panya katika halmashauri yetu. Lengo letu ni kuongeza tija na wakulima wetu waweze kuwa na kilimo chenye manufaa. Zikaribisha halmashauri zote ambazo wana changamoto hizi kutoa taarifa mapema, lakini pia kituo kimejipanga kuendelea kufanya kazi ya tathmini kwa maana ya kuona ongezeko la uwepo wa panya katika mashamba kwa kufanya kitu tunasema ni tathmini ya wingi wa panya kila baada ya miezi mitatu, hasa katika halmashauri zile ambazo zina tatizo hili la panya.
Mbele yenu naitwa Maulid Rashid Chato, natokea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Kwa ujumla kazi imekwenda vizuri. Tumepata changamoto ya mawasiliano kwa sababu ya jiografia, kwa sababu vijiji viko barabarani kwa sehemu kubwa, ila kuna baadhi ya maeneo kulikuwa mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini kwa ujumla wakulima wamejitokeza na sehemu kubwa safari tukupata shida. Wengi walikuwa wameshaandaa chambo, kwa maana kwamba tayari shida ipo, kwa hiyo hakukuwa na shida kubwa kwenye kuhamasisha. Kuna baadhi ya maeneo ukienda unakuta wanakuwa hawajaandaa kwa sababu unakuta wengine shida sio kubwa sana. Lakini kwa hapa, ingawa msimu wa kilimo ule wa mvua bado, lakini kuna watu wanaolima kwenye mabonde na watu wanafanya umwagiliaji. Kwa hiyo shida ya panya imekuwa ni kubwa sana. Kwa mfano ili eneo tuliopo wanalima zao la mpunga kwa wingi. Kwa hiyo athari imetokea kwenye zao la mpunga zaidi. Na kwa mfano kuna mashamba ambayo ni wakulima wanalima wao kama wao, lakini pia kuna mashamba ya taasisi. Kwa mfano leo tumepita sehemu ya Asa ambao wanazalisha mbegu, ni chanzo kubwa cha mbegu. Mashamba mengi ya wakulima wengi wa mpunga Tanzania, mbegu zao wanapata kwenye hii shamba tumetembelea leo. Lakini vile vile kuna watu ambao wako pembeni ya taasisi ambao ni wakulima wa kawaida ambao wao wenyewe kila mtu analima kwa ajili ya kujitosheleza ama subsistence. Wao pia tumewapitia. Kwa mfano tumepita mpaka sasa tumeshapita kwenye kata zaidi ya 5. Kuna maeneo ambayo yamebaki tunamalizia. Kwa sehemu kubwa kazi imekwenda vizuri. Tumepata ushirikiano mkubwa kwa wakulima.
Kwa
Kwa jina langu naitwa Wilivina Wilson Rezaula, ni mfanyakazi katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu katika kitengo cha kudhibiti baa la panya Morogoro. Kwa kweli wananchi, toka tumefika katika hili eneo na kata ambazo tumetembelea, tumeona mwitikio mkubwa mkubwa sana. Yaani watu wana changamoto, unaona kwamba ni changamoto kwa sababu ya mwitikio ule ambao unauona, watu ambao wanaleta chambo kwa wingi, watu ambao wanajitahidi kusikiliza mafunzo kwa umakini, unajua kwamba kabisa hapa kuna shida ya panya.
Jina naitwa Ayubu Sefu Mayumba, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ludewa Mbuyuni, kata ya Ludewa, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Lakini tulikuwa tuna changamoto ambazo za panya. Kwanza kabla ya changamoto za panya, niliamua kuwahamasisha wakulima walime kwa wingi ili waondokane na janga la njaa, kwa sababu hali ya hewa mwaka huu ilikuwa si mzuri. Kwa hiyo nilijaribu kuhamasisha wakulima wangu, na bahati nzuri walijitolea, wakaamua watu kulima mahindi, kulima mipunga ya kiangazi. Lakini baada ya kuanza muda fulani ikaonekana kuna changamoto ambalo la janga la panya. Kwa hiyo wale watu wa kwanza walioanza kuotesha na kuanza mazao kuanza kuiva, panya wakaanza kukata mazao na wakaanza kula mahindi, maharage yakaanza kukatwa, maua yakawa yanashambuliwa kwa wingi, kupululwa. Kwa hiyo wananchi wakaniletea taarifa kama mwenyekiti, na mimi nikaona kwamba ni vema nimuone bibi shamba ambayo yeye ndio afisa kilimo wa kata. Bahati nzuri alipokea maombi yangu, kilio changu, na yeye kama bibi shamba wa kata akaamua kuzipeleka wilayani. Lakini baada ya hapo sasa, juzi afisa kilimo ananiambia kwamba bwana, dawa tayari, naona bwana mkurugenzi amepeleka gari Morogoro, na bahati nzuri siku ya pili tukaletewa dawa na ikaanza kwamba kuchanganywa kupitia zile pumba za wakulima walikuwa wameleta. Na baada ya hapo akasema bwana, tukapewa maelekezo kwamba hii sumu haitakiwi ilale ndani ya nyumba. Wale wote wanaopewa zile sumu wanatakiwa wapeleke mashambani. Na kweli lile zoezi lilifanyika siku ile ile. Lakini baada ya zoezi kufanyika siku ya pili, na maana ilikuwa jana, mimi mwenyewe kwa sababu nililima mahindi, ikabidi niende kukagua, nikakuta panya ni wengi, na nikampa taarifa bibi shamba ambayo yeye ndio afisa kilimo wa kata. Na yeye hakuamini. Nikamwambia kwanza nilikuwa na mtego ambao niliweka ulikuwa wadumu, nilivuna zile panya, lakini mtego wa pili ni sumu ambayo tulikuwa tumepewa na wataalamu kupitia wizara husika ya sumu. Kwa hiyo ile sumu na panya nilikuwa nimewaokota ni wengi. Kwa hiyo natoa taarifa kwanza, nawashukuru ambayo ni taasisi ambayo waliotusaidia ile changamoto na kutusaidia ile sumu. Mimi nasema kwamba nawashukuru wote, aidha ni wakurugenzi wao na maafisa ugani wote na wote ambao walikuwa wameshiriki.
Naitwa Mfaume Selemani Makwangu, ni mkulima wa hapa Ludewa Mbuyuni wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro. Tumepatwa na changamoto kubwa sana kuhusu panya. Mimi nimelima maharage pamoja na mahindi. Panya wanakuja wanafanya uharibifu kwa kiwango kikubwa zaidi, kwani kwa sasa hivi wengi waliokata tamaa juu ya swala hili, wengine wameacha kabisa katika kilimo. Umeona, hawajalima tena, yani wameamua kurudi nyumbani kwenda kutulia kwa sababu mambo yamekuwa ni magumu. Panya wamekuja wanakata sana mahindi, wanakata maharage, wanavuna yale maharage, yani lile tumezoea kuita goba. Goba moja moja wanakusanya pale chini, wanakula, wanaenda tena sehemu nyingine, wameweka mafungu mafungu, wanakula na wanaondoka. Kwa hiyo wameharibu kwa kiwango kikubwa mno. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, 99% wameangamia, iliyobakia ni 1% tu. Kwa hivyo tunatoa shukurani sana kwa serikali ilivyotupa msaada huu, na tunaiomba tena serikali endapo kama kutakuwa na maendelezo ya swala hili, waje watukimbilie kwa ajili waweze kuwaangamiza hawa, sisi tuweze kupata chakula. Na tunaishukuru sana serikali kwa kutupa msaada huu. Tunaiomba tena serikali isisitishe, kwa sababu eti tumewapa asanteni sana wao wakabweteka. Tunahitaji msaada zaidi ili tuwe na mafanikio.
Jina naitwa Nzerumina Celestino Mbundamila, Ni afisa kilimo kata ya Ludewa. Kwa kweli kwa upande wa panya hali ilikuwa ni mbaya sana sana. Kuna wakulima walionyosha mikono juu wameacha mashamba, kuna wengine walioendelea kujikongoja kidogo hivyo hivyo, yani hali ilikuwa mbaya mpaka wakulima kukutana nao naogopa watanipiga. Mpaka sasa tunaendelea kuishukuru serikali, hasa mamlaka ya kitengo cha udhibiti wa panya pamoja na wataalamu wake, wamesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nasema sana kwa sababu kwanza wakulima hata simu saizi sipigiwi, tofauti na kipindi cha kwanza ambacho kila siku wakulima walikuwa wanalalamika. Kunavyokucha asubuhi mkulima anaanza kupiga simu mpaka jioni akinilaumu anahitaji sumu ya kudhibiti panya. Lakini tunawashukuru sana kitengo cha udhibiti pamoja na mamlaka husika ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Ni zaidi ya 95% panya wamepungua katika kata ya Ludewa, kwa wale wote walioleta pumba chambo tuseme kwa kifupi, ambazo zimesaidia kutega. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru na tutaendelea kuomba kwa ajili ya hapo baadaye, kwa ajili ya msimu utakao kufuata labda baada ya miezi mitatu. Lakini tuna imani ya kwamba kizazi kikubwa cha panya kimeangamia, labda watoto wao, wazazi ambao walikuwa wanazaa na kadhalika. Tuna imani ya kwamba kimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na hali tuliyoiona shambani pamoja na wataalamu wenyewe.
Mbele yenu naitwa Maulid Rashid Chato, natokea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Hapa tulipo ni sehemu ya kijiji cha kata Chanzuru, wilaya ya Kilosa. Tupo kwa ajili ya kazi ya kudhibiti baa la panya. Kitu ambacho nataka kuelezea hapa ni jinsi mchakato ambao tunaofanya mpaka kufikia hatua mkulima anapata huduma. Kabla ya yote ni kwamba tunapewa taarifa kupitia maafisa kilimo wa wilaya, ofisi za DAICO, wanatuletea barua kwa maana kutuelezea athari, kwa maana eneo lililotokea kama ni mazao na changamoto kwa ujumla. Watatuambia kuhusu ekari, tutakadiria kwamba sisi tunahitaji kuja hapa na rasilimali gani. Kwa hiyo tutakuwa tumeshajua umbali tunaokwenda kama ni kilomita, lakini vile vile tutakadiria kwamba tutafika ofisi ya mkurugenzi na kupata utambulisho kwenye, kwa maana wenyeji wetu, ofisi ya DAICO. Baada ya hapo watatupangia, tutapanga ratiba pamoja. Tukishapanga ratiba tunakwenda katika maeneo ya wakulima ambako tunakutana na wenyeji, lakini katika maelekezo tunao hapa lazima wafanye maandalizi ya mchango, kwa maana hii sumu inatolewa na serikali bure, lakini wakulima wanachangia chambo kwa kitaalamu bait, kwa maana anatakiwa andae pumba, dagaa na mafuta ya kupikia kwa uwiano ambao unatakiwa. Kwa hiyo sisi tukishakuta ule mchanganyiko ambao tumeandaa pale, wakulima wameandaa, kwa hiyo sisi tunahakikisha uzito kwa maana ya uzani kwa kutumia mizani. Baada ya hapo tunajua tunatumia sumu kiasi gani au kwa maana kiuatilifu. Kwa hiyo baada ya hapo kunakuwa na orodha ambayo wakulima wanakuwa wameandaa. Kwa hiyo wana utaratibu wao kwamba baada ya hapo wao wanagawana kulingana na ekari. Kwa mfano, mtu anayelima ekari moja atakuja na kilo 1 ya chambo ambao ni mchanganyiko wa hivyo bidhaa nilizosema, kwa maana pumba, mahindi na dagaa. Then baada ya hapo, baada ya kuwachanganyia, inafuatia kama mko wataalamu zaidi ya mmoja, mnagawana majukumu. Kuna wale ambao wanatoa elimu, kutoa tahadhari ya matumizi ya sumu na jinsi ya kutumia akiwa shambani, lakini vile vile na kuchukua takwimu mbalimbali kwa maana kama ni kaya za wakulima na wale waliochangia. Sasa baada ya hapo wakishapewa elimu, inatakiwa siku hiyo hiyo wakishapewa elimu wakatege shambani, na siku inayofuata ni ile siku ya kwenda kufanya tathmini, kwa maana kwamba kuna kiasi gani cha panya wamekufa, ili tujue kwamba tumefanikiwa. Kabla tujarudi field, ni vizuri kufanya tathmini kati ya sisi na wakulima. Kuna njia mbili, kuna njia ya kwenda field moja kwa moja, lakini njia nyingine ni kuchukua mawasiliano kwa maana ya wale watendaji na mabwana shamba. Lakini tunaporudi wilayani tunakuwa tuna takwimu zote kwa maana ya kiwango cha sumu, ekari na kaya zilizochangia na kaya zote katika kile kijiji, ili tuweze kujua asilimia ngapi ya mafanikio. Lazima hizo takwimu zinatusaidia, na tukishafika ofisini tunaandaa ripoti yetu ya mwisho ambayo tunatuma makao makuu kwa ajili ya kuandaa kazi nyingine zinazofuata. Kwa ufupi, huduma yetu iko katika hali kama hiyo. Lakini vile vile tunatoa elimu, ukiacha ile ambayo tuna baada ya kuwapa sumu, kuna elimu ya tahadhari. Kabla ya hapo, kuna wakati mwingine tunakuja kutoa elimu tu. Tunajua kwamba kazi za udhibiti, sumu ni sehemu tu ya mwisho ya IPM, kwa maana Integrated Pest Management. Kwa hiyo ni kwamba tunatoa elimu ya tahadhari kabla ya hii shida ambayo inajitokeza, ili kusudi kama sumu hamna, wakulima na njia zao, kwa maana zile njia za asili, kwa maana cultural practices, lakini vile vile kuna njia nyingine ambazo ni zaidi ya sumu kama vile usafi, Matumizi ya natural enemies au wale adui ya panya, kwa maana kama ni bundi, kufuga paka, na vile vile kutoa elimu kwa ujumla, kwa maana lini, kipindi gani wajue kuna tatizo na watoe taarifa kabla sisi hajachukua hatua ya kuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi kwa kuanzia kujenga uwezo, na inapotokea milipuko kuamua tutumie njia gani inategemea na shida ya wakati huo.
Kwa jina langu naitwa Wilivina Wilson Rwezaula, ni mfanyakazi katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu katika kitengo cha kudhibiti baa la panya Morogoro. Tumekuja katika wilaya ya Kilosa kwa ajili ya kudhibiti baa la panya, na tuko hapa tukiwa na wakulima, tumewafundisha, tumewachanganyia sumu, na baada ya kuwachanganyia sumu tumewaelekeza namna ya kwenda kuitega mashambani na tahadhari za kuchukua wakiwa kule wakiwa wanatega sumu. Kitu kikubwa ambacho tunakielezea hapa ni madhara na tahadhari ambazo wanatakiwa wachukue wakiwa wanatega sumu. Tahadhari ya kwanza, ukiwa anaenda kutega sumu lazima awe amejikinga. Amevaa maski, amevaa gloves, amevaa viatu vya kufunika na nguo za mikono mirefu. Na kuna baadhi ya watu ambao hawataki kwenda kutega sumu mashambani. Kwa mfano, mtu akiwa amelewa, mtu ambaye ana tunaita afya ya akili hajakaa vizuri. Tuna watu ambao wana uoni hafifu, hii sumu hatuwaruhusu kwenda kutega. Wamama wanaonyonyesha, wajawazito, wanachukua tahadhari kubwa kwenye kwenda kufanya hii kazi ya kutega sumu. Na pale wanapoenda kutega sumu mashambani, lazima tunawaelimisha madhara ya sumu baada ya kuwa wanyama wamekufa, wasitumie mizoga ya aina yoyote, kwa sababu hii sumu inaweza kuua vizazi kuanzia 3 mpaka 4. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa ambayo mtu akishatega wasione mizoga wakatumia nyama ya aina yoyote, kama ni panya, kama ni ndege kafa, mnyama yoyote amekufa ambaye analika na binadamu akatumia. Tunawaelimisha juu ya hayo madhara, na pia tunawafundisha au tunawaelimisha namna ya kutega kwa vipimo halisi vya kuitega ile sumu. Lazima wajue namna ambavyo wanaweza wakatega hatua kwa umbali gani, kila baada ya hatua ngapi anaweza kaweka sumu gani, na maeneo sensitive tunasema yale ambayo akiona kama kuna hali ambapo panya wanaweza wakajificha, lazima pale sumu ikae. Tunawapa maelekezo yote wakulima wetu, na baada ya hapo tunakuja kupokea taarifa kwamba kweli panya wanakufa. Na toka jana tumetega na leo tumeshapata taarifa za watu ambapo tumetoka, matokeo ya hii sumu yetu ambavyo inafanya kazi.
Kwa majina naitwa Alex Chiselema, ni afisa mtendaji kijiji cha Kilangali. Tulipata taarifa kutoka kwa wakulima wetu ndani ya kijiji cha Kilangali kutokana na shambulio kubwa la panya mashambani kuvamia mazao, lakini baadaye tulifanya utaratibu wa kuwasiliana na halmashauri, tulipeleka taarifa ofisi ya mkurugenzi, kisha nao wakaweza kuwasiliana na wenzetu ambao ni wataalamu wanaohusika na masuala ya viuatilifu vya mimea. Lakini leo hatimaye wameweza kufika, wamekutana na wakulima ndani ya kijiji, wakaweza kutoa elimu, lakini pia wametoa sumu kwa ajili ya kudhibiti au panya mashambani. Kwa tunashukuru sana serikali yetu ambayo imeweza kutusaidia kutatua tatizo hili, lakini pia tatizo hili likishatatuliwa litatuletea faida mbalimbali kwa wakulima wetu ndani ya kijiji, hasa kuongeza uzalishaji utakaopelekea ongezeko la mapato, lakini pia kujikimu kimaisha. Kwa tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu. Kwa tunashukuru sana serikali. Kwa tuna imani kwamba uzalishaji unakwenda kuongezeka na pia kuinua kipato cha wakulima wetu.
Majina yangu naitwa Ana Muhonda. Nawashukuru sana viongozi waliokuja hapa ambao wanashughulikia mimea. Tunashukuru sana kwa sababu wamekuja kutuwezesha kwa ajili ya kudhibiti panya. Elimu ambayo nimeipata hapa nitaenda kuitumia shambani pamoja na kuelimisha wenzangu, kwa sababu tumepewa sumu hii ya kwenda kuangamiza panya. Wameathiri katika eka zangu karibu eka moja. Hapa nalima mpunga na mahindi.
Majina ninaitwa Dorotea Paul Hoya, ni afisa kilimo kijiji cha Chanzuru. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa mamlaka. Napenda kushukuru ujio wenu kwa ajili ya kutuletea hii sumu ya kudhibiti hao panya walioko huko mashambani. Pia tumepokea elimu kutoka kwenu na mimi nitatilia mkazo pale ambapo mkulima labda atakuwa hajaelewa. Taungana na nyinyi kwa pamoja kutoa ushirikiano wenu.
Jina anaitwa Yusufu Mohamedi, ni mkulima wa mazao yote kuanzia ya mahindi pamoja na bustani. Kwa kweli panya wametuathiri kiasi kikubwa sana, lakini tunashukuru kwa ujio huu wa wataalamu wetu kutuletea hii sumu, nadhani itatusaidia kiasi kikubwa sana. Mimi nimelima hekari moja ya mahindi, lakini niliyofanikisha nafikiri ni nusu eka kwa ajili ya hao panya ambao waharibifu wamenisumbua.
Kwa jina naitwa Asha Saleh Abdalla Mlajila, naishi hapa Chanzuru. Ninapenda sana kumshukuru rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa kutupenda wanakijiji wa hapa Chanzuru, kutuletea dawa ya wadudu waharibifu aina ya panya. Namshukuru sana mama kwa upendo wake, ametutendea matendo hayo makuu. Namshukuru sana mama. Pia mimi ni mkulima wa hapa Chanzuru, nalima mpunga, nalima mahindi na mboga mboga pia. Wametokea wadudu waharibifu aina ya panya, wanatusumbua sana. Tunashukuru sana kwa kutuletea dawa serikali yetu ya Tanzania.